Kwanza kipekee ni washukuru wote ambao mmefika. Maonyesha ni upendo wa kiasi gani mnampenda Zuchu, lakini pia kumtakia heri na baraka katika jambo lake hili kubwa. Na kwangu mimi niseme ni siku ya kipekee sana. Nitawaambia siku ya kipekee kwa sababu gani? Miaka yote nimekuwa, kwanza cha kwanza mimi siku nilimwambia mwenzangu kwamba nisingependa kujua mtoto wangu ni jinsia gani. Nilitamani iwe surprise. Na wakati niko nyumbani naangalia make mchana, unajua mambo ya wanawake ukija kidogo aibu. Wakati nilipoona ili imetokea mtoto wa kike, yani kuruka ruka kwangu yani kulikuwa nashindwa kuelezea. Na furaha kubwa, furaha kwa sababu nimekuwa nikiteseka miaka mingi. Unajua ukikuwa na mtoto wa kike ni raha sana. Sana. Na mtoto wangu mimi amekuwa kike nilikuwa naye pekee kwa sababu kwa kupata mtoto wa kike Tanzania. No, naona kabisa anamchura kweli la nyingi huyo mtoto. Kwa nimepata faraja, I'm excited. Mwenyezi Mungu atujalie, atubariki, ajifungue salama. Nyinyi mnajua mambo ya uzazi yana mambo mengi. Lakini Mwenyezi Mungu amjalie ajifungue salama, tupate mtoto mzuri, mwenye heshima, mwenye busara, mwenye kuwapenda wazazi wake, mwenye kujua dini, lakini mwenye roho nzuri kama mama yake. Ndio. Afuate tabia za upendo kama za mama yake. Asipate sana tabia za babake kwa sababu sometimes babake mimi niko hardcore kidogo, kwa hiyo no. Anataka achukue vitu vingi kwa mama yake, ila akili ya biashara achukue ya baba yake. Nashukuru sana. Jicho lopigwa hilo.
Sasa ongea na Zuchu, sisi tushakusikia. Muongeleshe na yeye.
Zuu nimwambie kwanza nampenda sana, anajua, lakini pia katika maisha ya wawili kugombana kupo, mtakwazana, mtakwaruzana, lakini kila mnapokwaruzana lazima mkumbuke kitu cha kwanza, mlianza kupendana kwanza na sio ugomvi. Hapa penye kugombana maneno yanakuwa mengi, huyu yeye yeye yeye, lakini mwisho wa siku ni mimi na yeye na sio watu wengine. Na watu, kila mtu nyumbani kwao ana ugomvi, wana makwazano, wana mikwaruzano. Kwa bahati mbaya sisi maarufu kwa mikwaruzano yetu inakuwa iko hadharani. So inataka moyo sana. Na nimshukuru kwa kweli sina cha kumzungumzia. Nikisema nimzungumzie kikubwa, labda Mwenyezi Mungu anatakiwa amwekee pepo wa daraja la juu kabisa. Na pia nimtakie uzao mwema. I'm so excited. Na kwa sehemu yote ambayo pengine namkwaza, labda tu binadamu tusameheane. Si ndio? Au basi usilie, unajua karibu kulia.
Diamond, mimi na swali moja.
Okay, swali moja.
What does your future look like na Zuchu? Ukifikiria future, ukikaa ukiimagine future yetu ikoje? Inafanana vipi?
Hiyo hapa sikuwa najua kama nataka kufanya hivi.
Ehe.
Sasamba, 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 sasamba.
Muda wa sasa sasa. From Diamond to his wife. Kwa msioona jamani, anatunzwa dola huko.
Lamba,
Ni dola jamani.
hapo bwana niloga.
Vigelegele tafadhali.
Alafu konga uongaji kidote. Embu acha uongaji. Sowaela, songoja. Watoto wazuri nataka shela na sokumbwela kutela tela maneno mengi kama zembwela oya we tia hela tia hela tia hela tia peleke maua tia hela tia hela tia hela.
Kwa waliokuwa wageni kidogo na rates hizo ni dola 30,000 za kushtukizwa. Na hiyo dola 30,000 kwa Kitanzania ni sawasawa na milioni 78. Umebakia? Ili 630. Milioni 78. 78. Kwa Kwa zawadi anayonipatia huyu bibie, huyu dada, huyu mwanamke, huyu mama, huyu binti, huyu Zuu, huyu mke, haiwezi kufananishwa na fedha. Nikisema nimpe zawadi kulingana na alichokifanya ni uongo, lakini at least kwa, lakini kuna vingine ambavyo nafikiri watu wataviona.
Thank you. Basi mwambie mke wangu nakupenda. Jamani, msubiri, mwambie mke wangu nakupenda. Tusikie. Na kiss na hug watu wanaomba. Tafadhali. Dola 30,000 tumeziona.
Kipenzi changu Zuhura, nakupenda sana, lakini nakushukuru sana. Uamuzi huu ni mgumu sana kwa mtu ambaye anaiba. Yaani hapa maana yake hawezi kutoa, kuna kazi zake kuzifanya kwa miezi kadhaa. Nataka akupende sana, kuheshimu sana, akuthamini. Nakupenda na kuthamini na kushukuru kwa hiki. Give me big hug.
Thank you very much. Asante sana.
DJ.